Biblia inasema yeye atakayeshinda jina lake alitafutwa katika kitabu kile cha uzima, tena jina lake litakiriwa mbele ya Mungu Baba na mbele ya malaika. Kwa nini? Anayesema ni Yesu Kristo mwenyewe, ni neno lake ndilo linazungumza.
Ndio. Ndio.
Ni bora siku ya leo wewe unaotusikiliza ukubali kumkiri Yesu Kristo kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, wala usiogope kabisa.
Ndio. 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 Ndio.
Nikutoe hofu.
Ndio.
Unaweza ukamkiri Yesu Kristo na ukapata faida.
Ndio.
Saa itakapofika faida yake ndio utaiona.
Ndio. Ndio.
Tunatarajia tukapata uzima wa milele siku ya mwisho, lakini hatuwezi kupata uzima wa milele kama hatuko tayari kumkiri Yesu Kristo mbele za watu.
Ndio. Ndio. Kabisa.
Tuangalie jambo la mwisho kwa sababu ya muda.
Ndio.
Jambo la mwisho
Ndio.
tuangalie katika kitabu kile cha Matendo ya Mtume 22:16.
Ndio. Kitabu ni cha Matendo ya Mitume.
Ndiyo,
Mstari ni wa sura ni ya 22.
ndiyo, 16.
Mstari ni wa 6. 16.
Ndiyo.
Maandiko yanasema katika kitabu cha Matendo ya Mitume, kitabu cha Matendo ya Mitume
Sura 22:16.
sura ya 22 mstari wa 16.
Ndiyo.
Basi sasa unakawilia nini?
Basi sasa unakawilia nini? Unachelewa nini?
Simama ukabatizwe ukaoshe dhambi zako.
Kwa hiyo Biblia inasema jambo la tano, ili tuandikwe majina yetu katika kitabu cha uzima.
Ndio.
Ninakukumbusha na kuambia kwamba lazima tukubali kuandikwa majina yetu kwenye kitabu cha uzima kwa njia ya kubatizwa.
Ndio. Ndio. Kabisa.
Sasa tunaona Mtume Paulo anaambiwa unakawilia nini? Simama ubatizwe, uoshe dhambi zako.
Ndio.
Lazima tukubali kubatizwa na kuoshwa dhambi zetu.
Amina.
Sasa mwingine atasema mimi na uhesabu wangu nikabatizwe, mimi na suti yangu nikabatizwe, mimi na mfanyabiashara mkubwa nikabatizwe, tena nikadumbukizwa kwenye maji, mimi na heshima yangu yote.
Ndio. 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 Ndio.
Lakini ninakuambia kwamba tukiangalia Biblia katika kitabu kile cha Mathayo 3 mstari wa 13, Biblia inasemaje?
Ndio. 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 Mathayo sura ile ya 3 mstari ule wa 13.
Ndio.
Biblia inasema Yesu akaja kutoka Galilaya mpaka Yordani kwa Yohana ili abatizwe.
Ndio. Endelea.
Lakini Yohana alitaka kumzuia akisema, mimi nahitaji kubatizwa na wewe nawe waja kwangu? Yesu akajibu akamwambia, kubali hivi sasa, kwa kuwa ndivyo itupasavyo kutimiza haki yote. Basi akamkubali, akakubali. Naye Yesu alipokwisha kubatizwa,
Naye Yesu alipokwisha kubatizwa
mara akapanda kutoka majini,
akapanda kutoka kwenye maji,
na tazama mbingu zikafunguka,
na mbingu zikafunguka,
akamwona Roho wa Mungu akishuka kama hua
akamwona Roho akishuka kama hua.
akija juu yake.
Maana yake ni nini?
Ndio.
Yesu mwenye mamlaka mbinguni na duniani, Yesu anayetawala, mzaliwa wa kwanza, aliyekubali kufa msalabani, aliyekubali kudharauliwa, aliyekubali kutukanwa, aliyekubali kuchapa fimbo, aliyekubali kuchapa mjeledi, aliyekubali kutukanwa, aliyekubali kung'ong'wa, aliyekubali kuzomewa, aliyekubali kudharauliwa.
Ndio. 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 Ndio.
Lakini Yesu Kristo mwenye mamlaka hayo, wale japo alimfanyia mambo mabaya, lakini Yesu hakuona haya.
Ndio. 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 Kabisa.
Ilipofika saa alibatizwa, akakubali na heshima yake, anayetawala mbinguni na duniani akabatizwa.
Ndio. Ndio.
Sasa mwingine anakwambia wewe, mimi nikabatizwa na suti yangu naanzaje?
Ndio.
Mimi nikabatizwa na heshima yangu naanzaje?
Ndio.
Mimi ni mwalimu nabatizwaje?
Ndio.
Mimi ni dokta nabatizwaje?
Ndio.
Mimi ni mfanyabiashara nabatizwaje?
Ndio.
Mimi ni mtu mkubwa nabatizwaje?
Ndio.
Lakini Biblia inasema Yesu ana mamlaka mbinguni na duniani, na alikubali kushuka kwenye maji akabatizwa. Kwa nini anabatizwa? Kwa sababu kwa ajili ya kutimiza haki yote.
Ndio.
Hiyo ndio tofauti ya ubatizo wa Yesu Kristo na sisi. Sisi tunabatizwa kwa ajili ya ondoleo la dhambi, tunabatizwa kwa kuoshwa dhambi. Mpendwa unaonisikiliza, unapobatizwa, baada tu ya tendo la ubatizo, dhambi zako zimeoshwa zote, jina lako linafutwa kwenye kitabu cha hukumu, jina lako linaandikwa kwenye kitabu cha uzima.
Ndio.
Na baada ya hapo, ukitoka kwenye maji unakuwa kiumbe kipya, unakuwa kiumbe kipya.
Ndio. Ndio.
Na baada ya kuwa kiumbe kipya, sasa ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya.
Ndio. Ndio.
Hapo ndio umekuwa kiumbe kipya.
Ndio.
Sasa mwingine atasema nabatizwa ili nifanye nini sasa?
Ndio.
Sasa wacha tuangalie Wagalatia 3:27, Biblia inasemaje?
3 Mstari wa 27.
27. Ndio.
Maandiko yanasema, kitabu chetu ni cha Wagalatia sura ni ya 3 na mstari ni wa 27. Maandiko yanasema, maana ninyi nyote mliobatizwa katika Kristo
Maana ninyi nyote mliobatizwa katika Yesu Kristo mmemvaa Yesu Kristo.
mmemvaa Kristo. Ndio.
Kwa hiyo tunahitaji tubatizwe ili tumvae Yesu Kristo.
Ndio.
Hakuna mtu mwenye uwezo wa kumvaa Yesu Kristo kama hajabatizwa katika ubatizo ulio sahihi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ndugu mpendwa unaonisikiliza, mwana Kigongoni, siku ya juzi mwalimu alifundisha vyema kabisa, akafundisha mamlaka ya Biblia.
Ndio. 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 Ndio.
Siku ya jana mwalimu akafundisha juu ya kanisa la Agano Jipya, lakini siku ya leo tunakuambia ya kwamba lazima ukubali kuandikwa jina lako kwenye kitabu cha uzima ili uingie kwenye mpango wa ukombozi, uingie kwenye mpango wa Agano Jipya, uingie kwenye mpango wa kuwa Mkristo, uingie kwenye mpango wa kwenda kuona uzima wa milele, uingie kwenye mpango wa kwenda kupata taji ya uzima wa milele.
Ndio. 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 Kabisa. Ndio. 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 Ndio.
Mwingine atasema bwana, mimi nasubiri siku nikikaribia kufa ndio nitamwamini Yesu Kristo.
Ndio. Ndio. Ndio.
Mwingine anasema mimi bwana, nikikaribia nikishaumwa umwa nitatafuta watumishi wa Mungu.
Ndio.
Mimi nakwambia kipindi cha Nuhu watu walikuwa wanapiga kelele, wanasema mzee Noa, mzee Nuhu, fungua, lakini haikuwezekana.
Ndio. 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 Haikuwezekana.
Mlango haujafungwa sasa, mlango bado uko wazi.
Ndio. Ndio.
Tamani kuandikwa jina lako kwenye kitabu cha uzima siku ya leo.
Ndio.
Tumeweza kusikia na kuona ya kwamba ili uweze kuandikwa jina lako kwenye kitabu cha uzima, jambo la kwanza lazima usikie neno la Kristo.
Ndio. Ndio. Ndio.
Jambo la pili lazima muamini Yesu Kristo.
Muamini Yesu Kristo.
Jambo la tatu lazima ukubali kumvua yeye, kumvua shetani, ukubali kutubu.
Ndio. Kutubu.
Jambo la nne lazima mkiri Yesu Kristo.
Umkiri Yesu Kristo.
Jambo la tano lazima ubatize sawasawa na Yesu Kristo anavyosema.
Ndio.
Na baada ya hapo jina lako litakuwa limeandikwa kwenye kitabu cha uzima, na baada ya hapo ni kwenda kupokea taji ya uzima wa milele kama tutaishi kwa uaminifu.
Ndio. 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 Ndio.
Ufunuo 2:10 tumalizie.
Ndio.
Ufunuo 2:10 tumalizie.
Ufunuo sura ya 2 mstari wake ni wa 10. Maandiko matakatifu yanasema, usiogope mambo yatakayokupata. Tazama, huyo Ibilisi atawatupa baadhi yenu gerezani ili mjaribiwe, nanyi mtakuwa na dhiki siku 10. Uwe mwaminifu hata kufa, nami nitakupa taji ya uzima.
Kwa hiyo mwana Kigongoni, siku ya leo ndio mwisho kabisa wa mkutano wetu siku ya leo.
Ndio. Ndio.
Tulikuja kukutangazia na kukuambia ya kwamba tunatamani upokee Yesu Kristo kuwa ndiye Bwana na Mwokozi wa maisha yako.
Ndio. Ndio.
Yamkini sauti hii hautakaoisikie tena, yamkini sauti hii hautakaoisikia katika maisha yako.
Ndio. Ndio.
Ni bora siku ya leo kubali kumpokea Yesu Kristo, ili baada ya ubatizo uwe Mkristo, uwe kiumbe kipya na ubaki mwaminifu, uishi kwa uaminifu, ili siku ya mwisho ukapokee taji ya uzima wa milele.
Ndio. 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 Ndio.
Na Mungu awabariki kila la heri.
Amina.